Tunafahamu kwamba mchezo ni siku ya hii leo, Dar es Salaam Africans wakiwa ni wageni mbele ya Geita Gold, mchezo ambao unatazamwa zaidi kwa jicho la tatu. Hii ni baada ya kwa upande wa klabu ya Yanga kupoteza mchezo uliopita mbele ya EF kwa kupoteza kwa kufungwa mabao 2-1. Hii ni mechi ambayo wao wanasema kwamba itakuwa ni mechi ambayo wanahitaji zaidi ya alama tatu kwa ajili ya kujiweka kwenye mazingira mazuri, haswa baada ya kuona pia hata Azam na yeye pia ameshinda, ameanza kumkimbia zaidi kulingana na alama ambazo walizonazo. Sasa ninacho hapa kikosi ambacho kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi ameweza kukipanga na amekuja na mfumo wake wa 4-2-3-1, mfumo ambao amekuwa akiutumia mara kwa mara. Lakini pia kabla hatujatazama hapa kikosi cha Yanga ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo dhidi ya Geita Gold, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa majina ya wachezaji ambao wameanza kwenye kikosi cha kwanza. Golini yupo golikipa Djigui Diarra. Tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake kwa upande wa golikipa Djigui Diarra, mmoja golikipa ambaye amekuwa yupo kwenye ubora wa hali ya juu licha ya baadhi ya mabao ambayo anafungwa mara nyingine unaweza ukawa huyaelewi hivi, lakini ni golikipa ambaye amekuwa yupo kwenye ubora mara zote, ni golikipa ambaye amekuwa ni mtulivu, ni golikipa ambaye amekuwa na uwezo wa hali ya juu. Lakini pia Yao Attohoula Kouassi yupo kwenye eneo la beki ya pembeni kulia. Yao Attohoula Kouassi tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake, mmoja mchezaji ambaye amekuwa ni nuru ndani ya kikosi hicho kwa upande wa Yanga. Yao Attohoula Kouassi kwenye eneo la kulia amekuwa ni nuru kweli kweli. Lakini pia next, kwa upande wa beki ya kushoto ni Joso Malisa Mutambala. Joso Malisa Mutambala tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote, mmoja mchezaji ambaye amekuwa na ubora wa hali ya juu. Huyu wanamuita waziri wa maji kutokana na kile ambacho amekuwa anakifanya ndani ya klabu ya Yanga. Hivyo kwa upande wa Joso Malisa atakuwepo kwenye eneo hilo. Lakini pia kwenye upande wa katikati yupo Ibrahim Bacca. Ibrahim Bacca tunafahamu pia mmoja ya mchezaji ambaye amekuwa ni nuru ndani ya kikosi cha Yanga, mmoja ya mchezaji ambaye amekuwa anacheza mara zote na amekuwa na uwezo wa hali ya juu zaidi. Wakati huo pia Dickson Job naye pia yupo moja kwa moja kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo wa hapo baadaye. Hivyo kwa upande wa walinzi mambo yatakuwa yako hivyo. Nikitazama kwenye eneo la kiungo cha kati yuko Khalid Aucho. Khalid Aucho tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa na utulivu na amekuwa na msaada mkubwa ndani ya klabu ya Yanga kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza. Ni kiungo ambaye ni muhitimilivu, yani ukiona Yanga inacheza kwenye ubora basi hiyo kwamba Khalid Aucho kwenye mchezo huo ameanza kwenye eneo la katikati kutokana na kile ambacho amekuwa akikitoa ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo moja mchezaji ambaye amekuwa ni nuru kweli kweli kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya. Lakini pia hatakuwa peke yake kwenye eneo hilo, atasaidiana na Mudathir Yahya. Mudathir Yahya moja mchezaji ambaye amekuwa ni nuru ndani ya kikosi hicho cha Yanga kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza. Lakini pia kwenye kiungo cha juu yuko Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Moja mchezaji ambaye amekuwa ni nuru ndani ya kikosi cha Yanga kutokana na vile ambavyo amekuwa anacheza. Hivyo ameanza kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo pia kwenye eneo la pembeni kulia yupo Max Nzengeli. Max Nzengeli mara zote amekuwa na uwezo wa hali ya juu na amekuwa na ubora wa hali ya juu. Wakati huo pia Jesus Duka Pelimoloko naye pia yupo kwenye orodha juu ya wachezaji ambao wataanza moja kwa moja kwenye mchezo wa hapo baadaye. Duka Pelimoloko pamoja na Max Nzengeli kutokana na aina ya mfumo ambao Mwalimu Miguel Gamondi amekuja nao. Lakini pia bwana mdogo Clement Mzize naye pia moja kwa moja ameanza kunako kikosi cha kwanza. Amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa akiaminiwa zaidi kwa upande wa Mwalimu Miguel Gamondi kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Hivyo hicho ndicho kikosi cha Yanga kuelekea kwenye mchezo hapo baadaye dhidi ya Geita kwenye dimba la CCM Kirumba.